Wangu wa Mkomba, awali ya yote, kwanza ninaomba niombe radhi kwenu, ninaomba mnisamehe sana. Yamkini mimi nisingekutana na hizo changamoto, nisingekuwa napata ule uchungu wa kutamani kuwatumikia kama ambavyo ninajisikia sasa. Wazazi wangu, mama zangu pamoja na vijana wenzangu, nilishaikuja hapa Mkomba mara kadhaa, nimeshaizungukia Mkomba kata yake pamoja na vijiji vyake vyote, na sehemu nyingine nilipita mpaka kwenye vitongoji nikiomba kura, nikiomba zamana, nikiomba mnitume ili nikawe mwakilishi wenu, nikiomba mnitume mimi nikawe kipaza sauti kwa ajili yenu, mahali ambapo nyie hamwezi kusema mimi niseme kwa ajili yenu kwenye serikali, lakini kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya taifa. Ninashukuru mmefanya hivyo, nashukuru sana.
Ina mama juu, ina mama juu, juu zaidi.
Na hata leo nimepiga magoti kama ishara ya kusema ninashukuru. Asukuti pano nala lenganga na sokowalanga nomba pano napata nilili kusokowala. Lakini sambamba na kuwashukuru, nilikuwa nimekuja kuwasalimu ikiwa kama pia ni sababu ya kuendelea kukusanya matatizo na changamoto ambazo ndugu zangu wa kata ya Mkomba mnazo. Ninafahamu ziko changamoto nyingi, ni pamoja na lile daraja, ni pamoja na ile kiteputepu. Hata kuja wakati huu mimi ninaamini kabisa kwamba ni wakati sahihi mimi kuja kwa majira kama haya ya mvua, ili nijionee mimi mwenyewe, ili nivuke kuja upande wa pili. Nimebebwa mgongoni ndipo niweze kuvuka, lakini nimebebwa kwa gharama ya shilingi 2000. Sasa najaribu kufikiria watoto wa shule ambao tunasema elimu ni bure wanapitaje? Manake kama siku 5 kwa wiki ambazo mtoto anasoma, mzazi anabidi aandae shilingi 10,000 ya kuvushwa. Tena itakuwa ni shilingi 20,000 kwa sababu ataenda na atarudi. Lakini kuna wakati mwingine mto unakuwa umejaa, hata yule ambaye anawavusha anaogopa kwenda na maji. Kwa hiyo inawezekana yule ambaye anawavusha akaondoka na maji na mtoto akapotea. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza kabisa ambayo nilianza nayo baada ya kuapishwa, nilimleta mkurugenzi wa TARURA Tanzania. Ilikuwa sio ziara ambayo ningeitisha mkutano wa hadhara kwa sababu tulikuwa tuko kazini. Nilikuwa najaribu kumuonyesha changamoto ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba. Hata hapa pia nilifika nikamuonyesha, japokuwa hatukumpa taarifa mheshimiwa diwani. Tulikuwa tuko field kwa sababu tulikuwa tuna masaa 8 tu anapaswa kuzungukia jimbo letu la Momba. Na nilipofika pale nimemuonyesha kipindi kile wakati nimechukua video. Kipindi kile wakati umekuja maji yalikuwa hayajajaa. Lakini sasa hivi tazama upande wa pili na huu hatuwezi kuvuka. Wakati ule tungeweza kuvuka kwa sababu palikuwa ni pakavu, maana ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi wa 12. Kwa mimi ambacho natamani kusema mahali hapa, ninajisikia uchungu na natamani kuona ndugu zangu wanavuka katika mazingira mazuri. Katika zamana ya miaka 5 ambayo mmenipa ya kuwatumikia, angalau nitajitahidi nione kwamba katika kipindi kama hiki muwe mnavuka kwa usalama. Wakati huu tulionao ninapambana ni kwa namna gani ili niweze kupata kiteputepu, angalau watu watembea kwa miguu wapite, lakini hata watu wa kutumia pikipiki wapite, wakati naendelea kupambana na kuisi serikali namna gani wanaweza wakaja kufanya visibility study, wakaangalia wakaona, wakatupa daraja. Ndugu zangu wa Mkomba, mmenipa kura. Ndugu zangu wa Mkomba, mlichagua Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Mkomba, mlikubali kurudisha jimbo kutoka upinzani. Kura zenu zilikuwa zina thamani sana kwenye ushindi wangu. Mimi nikiwa kama mheshimiwa mbunge Condester Michael Sichalwe, sina uwezo wa kumpa mtu mmoja mmoja mfukoni kwake ili akapata chochote. Nikaona sehemu yangu ya shukrani niungane nanyi kwa ajili ya kuendelea kukamilisha shule yetu ya kata, kwa sababu wazazi wengi waliopo hapa, hata kama hakuna mtoto ambaye anasoma pale, lakini mwingine ni mtoto wa shangazi, mwingine ni mtoto wa mjomba, na baadaye anaweza kaja kuwa ni mbunge kama Condester akaboresha barabara. Kwa mimi nikaona kwamba nitachangia mifuko 25 ya simenti ili kuendelea kukamilisha ujenzi wa kata hili. Lakini sambamba na hilo, Kiteputepu kitakapokuwa kimeanza kujengwa kutoka kwenye mfuko wangu ambao sio mfuko wa jimbo, pia nitachangia mifuko 25 ili ndugu zangu wa Mkombe wakiwa na kanyaga na mimi nimeacha alama yangu hapo kama kondesta kwa thamani ya kula ambazo mlinipa.